Basi tuambie ushindi wa leo umepokeaje kama shabiki wa Yanga?
Au ushindi bwana, tunawatumia ndugu zetu ambao wanasema kwamba sisi tunabebwa, wazungumza na leo wasema kama tulibebwa kiasi gani.
Unaweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili. Watu wanasema mwanzoni mlikuwa mnapata ushindi kiduchu, yani goli moja, leo magoli mawili.
Mimi bwana kiukweli mimi naambiaga wao wakipunguza tatu sisi tunaongeza tatu. Kwa hiyo sisi mfumo wetu ni huo huo. Wao wakipunguza tatu sisi tunaongeza tatu mpaka tunachukua ubingwa. Hii Yanga jamani. Alafu inabidi watu wakae waangalie vitu vya, yani waangalie wajitofautishe na sisi. Sisi ndio timu ya taifa hapa Tanzania. Jezi kali, wachezaji bora na yule ndo Aziz Ki, master pass, magoli mazuri, magoli vioo. Kwa hiyo wao basi wao wajitofautisha na Yanga kama muda mwingine. Waseme na leo kama tumebebwa, sijui bahasha nini nani, waseme na leo. Ndio.
Ushindi tumeuzoea sana, ndio maana tunaona kawaida. Sisi kushinda sisi ni kawaida yetu. Tukija hapa tunakuja kuongezea tu, tulikuwa na alama ngapi, tunakuja kuchukua tatu, zinaongezeka, ni kawaida tu.
Au sio? Lakini watani wenu wanasema na wenyewe wanatamani kupata ubingwa.
Labda waje kuuiba. Lakini kuhusu ubingwa, kwa sababu hata kombe lao wanaotegemea lenyewe la Mapinduzi safari wamekosa. Yaani mwaka huu wale wameshakuwa mabingwa wa kufeli. Ndio hicho tu walichobakiwa nacho.
Tupe neno kuhusu Aziz Ki, kiwango chake kwa leo.
Aziz Ki sio kwa leo tu. Aziz Ki tutaongea siku ambaye kiwango chake kimeshuka. Lakini kwa kiwango chake kila siku kipo high, high, high.
Ukiangalia kwa chini hivi kuna watu, kuna shindikizo fulani. Lakini awali ya yote tunashukuru na Mungu amepasuka. Na lengo la matumaini ilikuwa yeye apoteze hii mechi, sababu mtani wetu jana kashinda goli nzuri 3 pamoja na tunaweza Singida United kashinda. Kwa hiyo hii mechi kwetu sisi ilikuwa ni ngumu. By the way, ilikuwa lazima tushinde hii mechi. Na kama tungetoka vibaya hii mechi kwetu ingekuwa ni issue kwetu. Lakini awali ya yote tunamshukuru Mungu, ndugu mtangazaji, tumeshinda hii game.